Wiki jana niliwaambia kuwa mi sihusiani na ushabiki wa timu yoyote, na leo nawathibitishia kuwa sihusiani na ushabiki wa timu yoyote, kwa sababu nadharia ilivyo, huwezi kuwa shabiki wa Liverpool na ukawa shabiki wa Man U. Hizi ni pigo zangu tu za weekend. Nikiwa weekend napenda tu kuvaa hivi na niko hivi, kwa hiyo haihusiani kabisa na ushabiki. Usicomment kabisa oh, Man U sio, last week mliniambia Liverpool. Huwezi kuwa Liverpool, huwezi kuwa Man U kwa pamoja. Unajua mnapenda nizungumze na mnanitumia message naziona, na kuna wakati na mimi nasema haya mambo yanavyoendelea, wacha nizungumze tu, hamna namna, yani inabidi tuzungumze tu kwa sababu spidi ni kubwa sana. Kuna ile hadithi ambayo ipo duniani, nadharia inasema New World Order. Nadhani umeshaisikia. Wasimuliaji hasa waandaa maudhui sana kwenye mitandao hupenda kuitumia hiyo nadharia ya kile ambacho tunaenda nacho duniani kama ni New World Order, kama maelekezo mapya ya kugeuza ulimwengu ukae kwenye njia nyingine, halafu tutembee kwenye hiyo njia ambayo wakubwa au walioandaa hicho kitu wanakuwa wameshatusetia njia kuwa fulani na fulani mtapita njia hii na mtakuwa na usaidizi wa fulani, fulani na fulani mtapita hapa, mtakwenda hapa, katika mpango ule wa New World Order. Viongozi ambao wanafahamika kama giant in Europe, au unaweza kusema nchi ambazo ni giant in Europe, yani unajua nchi kubwa kwa Ulaya, nchi kubwa za Ulaya. Unajua huwa nawaambia kitu kimoja, Ulaya mara nyingi wanavyojitambulisha wao huwa wanajitambulisha bila Urusi, yani wakimaanisha Urusi haiko sehemu ya Ulaya, lakini Urusi ukiangalia asilimia 39 ya Urusi ndio iko Ulaya. Ukiitoa Urusi kiukubwa kieneo, kwa sababu ukichukua eneo la Urusi lililo Ulaya ndio linakwenda karibu milioni 4, milioni 3 na laki 9 square kilomita. Sasa lililobaki linakuwa limejigawa maeneo ya mbali mpaka Amerika ya Kaskazini na kuja mpaka upande wa Asia ya Kati. Hiyo Urusi. Yani ndio maana utaona Soviet ilikuwa ina mchanganyiko wa mabara, hawakuwa ni Ulaya tu. Unaona kuna Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, wote walikuwa wanatoka Asia ya Kati. Sasa ukichukua wale wanaobaki giant, nasemea kinguvu, power, sio kieneo, kwa sababu ukimtoa Urusi kieneo, nchi iliyoko kubwa Ulaya ni Ukraine, lakini Urusi ameimega. Kwa hiyo utasema nani? Ufaransa, Hispania, baadhi ya nchi zikubwa, yani kieneo. Nasema kiukubwa, mabavu na power. Ujerumani ni full power kwa Ulaya. Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Italia, Hispania, Netherlands. Unaweza kusema kuwa hawa ndio giant, unaweza kusimama wale wakubwa. Sasa hawa wakubwa karibu wote wamegoma kujiunga kwenye bodi ya Donald Trump. Inaitwa bodi mpya ya amani, ambayo kwa viongozi baadhi wamejiunga, na kwa mujibu wa ofisi ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, nchi 50 ambazo zimepewa mialiko, 35 zimethibitisha kuwa zitashiriki. Kuna Bulgaria hapo pembeni, kuna Hungary, kuna Slovakia. Hao Trump akisema geuka mbele, tembea nyuma, na wao wanakwenda vizuri kabisa. Kitu pekee ambacho kinanishangaza kwa hawa giant wa Ulaya ambao wanasema kuwa wanaona kujiunga na bodi ya Trump ni kama mpango wa kwenda kudhoofisha kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa. Ukiangalia jicho la pili utagundua kuwa huo Umoja wa Mataifa unaozungumzwa na utekelezaji wake wa sheria ulishamalizwa siku nyingi, wala haupo. Upo kama jina, lakini haufanyi kazi yoyote kwa sababu hautatui matatizo tena duniani. Lakini kuzalishwa kwa hiki kitu kipya cha Bwana Trump ya Board of Peace, hapana. Naona wanaona kuwa dunia inaenda kutumbukia sehemu nyingine. Tuseme kuwa Ulaya wameamka au kuna kipi ambacho wanakiona tofauti na wengine? Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukaviona tofauti. Au tuchukue kauli ya ndugu yao aliyozungumza kwenye mkutano juzi wa Davos akiwashambulia kweli kweli bwana Zelensky. Zelensky aliwavulia uvivu ndugu zake, amewashambulia kweli kweli Ulaya. Anaona kama wapo usingizini. Anasema mabadiliko ya dunia yanavyokuja na ulimwengu unavyoenda kubadilika, Ulaya haipo katika sehemu ya mabadiliko. Anawalaumu. Kwa nini hamchukui hatua? Ni kweli Marekani wakati mwingine anavuka mstari, anavunja nani, anakwenda pembeni, anazungumza kuhusu Amemchukua Maduro, lakini tunachozungumza hivi sasa Maduro yuko mahakamani. Putin yuko wapi? Kama nyinyi Ulaya mnajiweza, mmekuwa mkijaribu unajua Zelensky amewataja Ulaya kama waoga. Yani kwa nini mnauoga? Kwa nini Marekani ana uwezo kukamata meli zinazohusishwa na Urusi hadi kule Venezuela na wapi, na nyinyi Ulaya hamwezi kuzuia? Kwa nini nyinyi hamwezi kumkamata Putin mkamfanya kama Maduro? Ndio anachokusudia kuambia. Lakini nyinyi Ulaya mbona hamchukui hatua kama zile Marekani anazichukua? Anasema mfano, angalia maandamano ya amani yanayoendelea kule ndani ya Irani, maandamano ambayo waandamanaji wa amani wameuawa, wamefanyiwa kila kitu na serikali ya Iran, lakini nyinyi hamjachukua hatua yoyote kwenda kuwasaidia hao watu. Nikashangaa tena, unaweza kuwa na uelewa, lakini ukisha kuwa na hisia unaweza ukapotea kwenye mstari, kwa sababu waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi, mmoja wa wanadiplomasia wenye akili sana wa Iran, katika kumjibu Zelensky amemwambia kuwa wewe ni mwanasiasa ambaye kazi yako kwenda Marekani kuchota fedha na kuwapa majenerali wako na ufisadi, yani wewe unacho ni ufisadi tu, hujui lolote. Sasa kaenda mbali kuwa anamwambia kuwa yani wewe unachokililia kwa wenzako na ulimwengu unaoulilia kutaka ukusaidie katika upande huo, ndio hicho hicho unataka Marekani akitumie kwetu. Sasa wewe uko sawa. Unajua Ukraine iko hivi. Ukraine wanalalamikia dunia kuwa kama haiwajali, dunia ambayo haichukui hatua kwa mujibu wa sheria za Umoja wa Mataifa. Inasema kuwa Urusi inakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kuvuka na kwenda kuwavamia wao katika nchi yao ambayo ni huru na wana maamuzi na nchi yao na maamuzi ya kila kitu ambacho wanakiona kuwa wao ni sawa. Tuchukue kuwa ni sawa, ni kweli iko hivyo. Lakini Irani wanachokipigania kina tofauti na Ukraine. Utaona kuwa ni kitu kiko sawa. Wa Irani wanapigania utaifa wao na uhalali wao na haki zao, hawataki kuingiliwa na wengine kama Ukraine. Lakini Zelensky anavyofananisha mfano wa Irani, anaona kuwa ye Ukraine ana haki na kile hicho kifungu cha Umoja wa Mataifa, lakini Irani, serikali ya Irani haina haki, ila ina uwezo wa kuvamiwa na akiwashinikiza wenzake wa Ulaya waende kuvamia hivyo. Turudi kuwatazama Ulaya. Je, Trump huyu ambaye hupenda sifa, ambaye anapenda maamuzi, ambaye kila analolipanga huwa anataka litimie, Ulaya wana uwezo wa kumzuia kwa kiwango gani? Mpaka wapi? Kwa kiasi gani? Je, wanaweza? Alipokuwa kwenye mkutano wa Davos, yeye ndio aligeuka superstar. Kabla hajafika yeye, wao walikuwa masuperstar. Ulimuona Bwana Macron na miwani yake ya jua, ulimuona waziri mkuu wa Canada McCain, lakini walihutubia viongozi wengine Kaja Kallas, walikuwepo Ursula von der Leyen, walikuwepo viongozi wengi wa Ulaya kina Merz na wengine walihutubia, walikuwa mastaa. Bwana Trump alivyotua tu pale akaumeza mkutano mzima, akaenda kuzindua bodi inayoitwa ya amani. Kiuhalisia ni kweli kuwa ile bodi ya amani ya Donald Trump inataka kwenda kuimaliza UN. Yani lengo hasa la ile bodi ni kumaliza hiki kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa na kuifanya dunia sasa ibaki kwenye kweli, kwenye ile kitu kinaitwa New World Order, ambapo turufu na nguvu itakuwa kwa mmoja anayefanya na kuamua kile ambacho anakiona yeye, mimi nitaamua ndio hiki inavyokuwa. Ni sahihi. Urusi walijibu kwa kusema tutatoa mchango kwenye hilo swala la Gaza na tunafikiria kuhusu kujiunga kwenye hiyo board, lakini Urusi wameweka miguu pembeni kwa sababu wanafahamu kabisa kuwa hapa waya zimegusana. Ni kama alivyofanya Uchina, hakosoi bodi, anawatazama Ulaya na Marekani jinsi wanavyoparurana, yaani kawaachia kuwa hizi waya zimegusana, wacha walipuane. Wakishamaliza kulipuana, sisi tutakuja kutoa maoni yetu hapo baadaye. Uhalisia ndio huo. Bodi hii ni bodi ambayo itakuwa ni ya one man show. Trump anataka aidhibiti bodi, anataka afanye maamuzi, bodi ambayo naweza kusema kuundwa kwake ilikuwa ni mtego sana kwa duniani. Kitu kimoja tu ambacho kinanishangaza kwa ulimwengu wa Ulaya ambao unasema kuwa hauwezi kujiunga na bodi ya Donald Trump kwa sababu bodi hii inakiuka maazimio mengi ya Umoja wa Mataifa, lakini hao hao Ulaya waliungana na Marekani katika kuendeleza ukiukwaji wa maagizo au ukiukwaji wa vifungu vya Umoja wa Mataifa kwa muda mrefu. Wakati Trump na Marekani yake wanakiuka vifungu kumwajibisha Venezuela, Ulaya waliunga mkono. Ilikuwa ni ukiukwaji. Wakati Trump anatishia kuishambulia Irani, Ulaya wako naye pamoja.
Wakati Marekani, Israeli na washirika wengine wa NATO wakishirikiana kwenye 12 Days War ya Irani mwezi Juni, walikuwa pamoja, ilikuwa ni ile vile nje ya mikataba ya Umoja wa Mataifa yote, vifungu vyote vinakataa, yaani haiwezekani. Waliunga mkono. Wakati Marekani anatumia hiyo hiyo kuingia Libya, aliingia Iraki, aliingia Syria, amefanya mambo mengi kwa kupitia Umoja wa Mataifa huo huo, kwa kuvunja vifungu hivyo hivyo. Wao waliunga mkono kila kilichokuwa kinatokea, walikiunga mkono. Hivi sasa sijui kipi wamekiona ambacho wanaona kuwa Marekani anataka kututumia vibaya, kwa sababu anataka atumie hii bodi vibaya, na Trump anataka kutumia maamuzi ambayo hayafai na dunia haitaki kwenda huko. Wametumia kigezo gani kupima na wametumia kigezo gani kujitoa wao kuwa wao ndio sababu na wao ndio chanzo? Kwa sababu hata mwanzo wao walibariki kwa sababu yalikuwa yanawashughulikia wengine, yalikuwa hayawashughulikii wao. Zelensky anawaambia, wakati ulimwengu unapokwenda kwenye mabadiliko, nyinyi hamtokuwa sehemu ya mabadiliko. Hilo jibu liko wazi kabisa. Leo hii Ulaya wamenasa kwenye kitu ambacho walikuwa wamejifungamanisha nacho. Ulaya walifungamanishwa na Marekani kwa mambo mawili muhimu: ulinzi na usalama, na uchumi wao wakaufungamanisha na uchumi wa Marekani. Vyote ni muhimu katika maisha yao. Wanatokea wapi? Kipi wanaanza kuachana nacho na kipi wanatakiwa kukishughulikia? Kwa sababu uchumi wao umefungamanishwa na Marekani, ndio maana Marekani anawatishia nitawaongezea ushuru, lakini wao wanawaza kuwa bazoka wanayo ya kuegeza kwa Marekani ambayo itampiga vikwazo Marekani, lakini wanajua majibu ya Marekani ya return yatakuwa mabaya zaidi na yanaweza yakaangamiza kabisa nchi zao moja kwa moja. Kwa hiyo bazuka yao wameweka mfukoni, wametulia, hawataki kufanya lolote, lakini wamefungamanishwa na usalama wa Marekani. Ripoti mpya ambayo imetoka jana ya Marekani kuonyesha kuhusu ushirikiano wa Marekani na mataifa mengine ambavyo jinsi utavyokuwa katika mwaka huu na mwaka ujao. Marekani anaonekana kupunguza usaidizi wake na Ulaya. Yani anazidi kuwaweka kwenye bracket, yani anazidi kuwaweka njia panda, kwa sababu tayari wana hali ngumu sana na hawajui waende wapi. Hawajui waende wapi. Ima wakapige hodi kwa China au wakaombe Urusi angalau aweze kuwa boosti, au waende upande upi. Mabadiliko ya ulimwengu haya yanawakuta yanakwenda sambamba na mabadiliko ya wengine. Yanakwenda sambamba na mabadiliko wengine. Ulaya wamefungamanisha uchumi wao na usalama wao na Marekani. Ndio maana Ukraine haamini dhamana ya usalama wa Ulaya dhidi ya Urusi, kwa sababu anawauliza Zelensky kuwa hivi kama Urusi itaamua kuivamia Lithuania au itaamua kuivamia nchi nyingine yoyote iliyopo mashariki mwa Ulaya, nani atakwenda kuzilinda hizo nchi? Maanake mnasema kuwa ni NATO. 70% ya maamuzi ya NATO yanatoka kwa Marekani. Nyinyi kama Ulaya wapi mmesimama kama nyinyi? Kwa nini Marekani anapobadilika nyinyi hamna uamuzi mzuri wa kwenda? Kwa sababu Marekani imebadilika kwenye usaidizi wake kwa Ukraine, lakini Ulaya mbona wameshindwa kuziba gap? Wataweza wapi? Kwa sababu wao ndio walikuwa tegemezi zaidi kwa Marekani kwa mambo muhimu kabisa muhimu, usalama wao, ulinzi wao na uchumi wao. Walishaurasimisha wakauweka kwenye mikono ya Marekani. Ndio maana anawapiga vibao anavyotaka, geuka kushoto anakutandika, kulia anakutandika. Sasa sijaanza kusikia vijembe kutoka kwenye Truth Social ya Donald Trump kuelekea Ulaya, kuwashughulikia viongozi wa Ulaya ambao mpaka sasa wanaonekana kuwa hawataki kujiunga. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez yeye ameweka wazi kuwa siwezi kujiunga na hii bodi kwa sababu ni bodi ambayo ina ukiukwaji. Naweza nikampigia makofi na nikaungana naye kwa sababu kiongozi pekee wa ulimwengu wa magharibi ambaye amesimama kuikosoa Marekani katika kipindi chote ni Pedro Sanchez. Pedro ndio ameonyesha tofauti na viongozi wote ambao waliunga mkono. Pedro Sanchez alikataa nchi yake ya Hispania meli za Marekani kutia nanga, meli za silaha za Marekani kutia nanga pale ambazo zilikuwa zinakwenda Israel. Akasema hapa huweki nanga, lakini zile meli zilienda kutia nanga Morocco kwa Waarabu wenzake kule, kwenda kuwaua Waarabu wengine. Lakini Hispania, Pedro alisema huweki. Pedro Sanchez ndio nchi yake ambayo ilitangaza kuwa haitonunua, haitouza, haitouziana na Israeli silaha 100%, kununua na kupokea sahihi, tofauti na wengine wanaotudanganya kwenye namba.
Alafu kwenye uhalisia ni tofauti. Jerumani alituambia kasitisha, lakini namba zilivyokuja kutoka bado ni msambazaji mkubwa wa silaha kwa kupitia nchi ya tatu. Yaani kagoma kumuuzia Israel, aonekane kuwa hamuuzii Israel, anauzia nchi ya tatu, nchi ya tatu inampelekea Israeli. Netherlands walituambia hivyo hivyo. Uturuki mara kadhaa ametuaminisha kuwa yeye hafanyi biashara yoyote na Israel, lakini data zinakuja kutoka zinaonekana kuwa ndio kipindi ambacho wanafanya biashara kubwa zaidi na Israel. So Hispania ndio nchi pekee ambayo naweza kusema kuwa naweza nikampigia makofi Pedro Sanchez kwa sababu anachokiongea na kimaanisha. Hajaogopa kutishiwa vikwazo kwa muda mrefu, hajaogopa kila alichofanyiwa na Marekani katika kipindi chote, kuliko hawa wengine ambao wanajifanya sasa hivi eti wanamkosoa Trump kwa sababu anachukua hatua nje ya mstari, hali ya kuwa walimtetea au walitetea Marekani miaka yote ikichukua hatua nje ya mstari. Jamani, oh, kianza kuongea hata simalizi hapa. Natosha. Asanteni.